Okay, Mbosso Khan anaendelea kutuchanganya sana mashabiki zake. Siku ya jana tulimuona akiwa, siku ya juzi tulimuona akiwa akielekea Basata pale, watu wakajiuliza Mbosso ameenda kufuata nini Basata? Mbosso ana nini na Basata? Lakini pia baada ya Basata tukamuona akiwa ameelekea kwa Gara B. Gara B anafahamika ni MC mkubwa sana na watu wanamuona kutokana na shughuli zao, special harusi, ndoa na vitu kama hizo. So watu wakajiuliza, mashabiki wakajiuliza, ina maana Mbosso anataka kuoa mwaka huu? Lakini pia aliulizwa Gara B kupitia kipindi cha Wasafi na akajibu kwamba tutarajie lolote, tutarajie ndoa kwa Mbosso mwaka huu. Ina maana mambo yamekuwa mengi sana, ndoa zimekuwa nyingi sana hapa nchini, lakini hatujui, Mbosso bado hajafunguka yeye mwenyewe. Je, ni kweli ni ndoa ama ni nini kilichokuwa kinaendelea na kilichomfanya aende kwa Gara B na ni nini kilichomfanya aende Basata? Lakini pia kupitia Instagram yake Mbosso amekuwa akituchanganya sana sana. Siku ya juzi alibadilisha DP yake akaweka rangi ya kijani, lakini pia akaposti pia picha ya kijani. Akaendelea kutuchanganya mashabiki, ni nini? Ni nyimbo inakuja ama ni kitu gani? Mbona anatuweka attention sana mpaka anapitiliza, na why rangi ya kijani? Lakini siku ya leo pia Mbosso ametuwekea alama tusizozielewa, tarakimu naweza nikasema hivyo, tusizozielewa, maneno ya tusiyoyaelewa sisi mashabiki. Maneno haya ni ameandika rel lakini RN3 ni nini hiki? Watu wanajiuliza anamaanisha nini Mbosso Khan. Amekuwa ni mtu wa mafumbo sana, sio kwenye nyimbo tu, lakini hata kwenye maandishi ama hata kwenye caption zake alizokuwa akiposti. So watu tutarajie chochote kutoka kwa Mbosso kwa sababu ameibuka after kukaa kimya baada ya kuachana na Wasafi. Mimi ni Jojo TZ, this is Galaxi Media, tukutane baadaye.